Na wakazi wa Mbulia eneo bunge la Voi kaunti ya Taita Taveta wanaishi kwa hofu baada ya kupewa notisi ya kuondoka sehemu hiyo. Wakazi hao wanasema kuwa wamekuwa wakiishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 40. Wakazi hao wanasema licha ya kuwa wanachama wa shamba la kijamii eneo hilo, sasa wanashinikizwa kuondoka kwenye ardhi hiyo ambapo pia wamezika jamaa zao. Julius Joho na taarifa hiyo kutoka Taita Taveta.
Niko katika eneo la Mbulia, hapa ni eneo bunge la Voi, ambapo wakazi zaidi ya 300 sasa wana hofu ya kufurushwa sehemu hii baada ya kupewa notisi ya kuhama au kununua upya ardhi ambayo wameishi kwa zaidi ya miaka 40, wakisema kwamba wameweza kuzika wanafamilia katika ardhi hii na hatua ya kuwataka kuondoka kamwe hawana mahala pengine pa kwenda. Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Hawa watu wa community land wako na interest gani na hili shamba letu? Manake mimi nashindwa kila wakati tangu Devki amekuja tunasumbuliwa, watu wa halali ni kusumbuliwa, ni kuambiwa tunafufurushwa, tutafufurushwa tuende wapi? Na tuko na watoto hapa ni mayatima, wengine hawana wa mama zao. Wao wanataka tuende wapi na watoto? Tutawapeleka wapi?
Shida ni kwamba hawa watu wa Mbulia community hawa ambao tumewachagua wamekuja kututatiza, wanataka kutufurusha kwa hili shamba, na tumekaa hapa miaka decades kuanzia 1972. Ni kama nimezaliwa tu hapa, nimekuja hapa baba nikiwa na miaka 4. Wao wengine wote wamenifuata, wamezaliwa huku.
Sijui fate yetu inaelekea wapi, kwa sababu watoto wangu ndo nawahurumia. Leo hii nikifurushwa hapa nyumbani, babangu amezikwa hapa, babu yangu amezikwa hapa, nyanya zangu, shangazi zangu, wote wamezikwa kwenye hii boma. Nashangaa leo hii wanasema tutoke, wanataka kutufurusha. Sielewi hawa jamaa wako na interest gani.
Serikali ya kaunti iweze kuingilia na kujua hizi pesa za Devki zilienda wapi. Halafu tukiongelea kitu kingine ambacho kinatushangaza sisi kama wananchi wa hapa ni kuwa sisi wananchi tunaambiwa tutoe pesa, kiwango fulani cha pesa, tuna lease shamba yetu, lakini kunao wale ambao wanapewa title deed wanauziwa kabisa. Tunashindwa ni njia gani waliotumia mwafaka ya kupea wengine title deed, na sisi wananchi wa hapa tunakosa kupewa title deed, tunafanya kulease shamba letu.
Ndio kilio cha wakazi wa eneo hili la Mbulia, sasa wakitoa wito kwa Wizara ya Ardhi sawa na serikali ya kaunti kuweza kuingilia kati, kwani hawana ardhi mbadala kwa ajili tu ya kuanza upya kujenga maisha, na pia wakisema kwamba hatua hiyo itawanyima nafasi ya kuendeleza kilimo kama walivyokuwa wakifanya hapo awali. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.